Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Naendelea na darasa kitabu cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayh. Tuko katika kitabu Nikah, mlango wa babu ishrati nisa, mlango wa kuchanganyikana na wanawake, na mtu kaa vizuri na mke. Mtume sallam anasema hapa kuna kitu cha habari, anasema la'nul wasilati walmustawsilati walwashimati walmustawshima, kulaaniwa kwa mtu anayeunga nywele zile, kaunga nywele kama tutakaposikia. Walmustawsila, na yule anayetaka kuungwa nywele. Walwashima, na mtu anayefanya chale zile tatu, anachora zile tatu zile wanaziita sasa hivi tatu, so hiyo inasema chale. Walmustawshima, na yule anayetaka kupakwa kuchorwa ile chale zile tatu. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi yeye na babake, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, laana alwasila, amemlani mwenye kuunga nywele zile, kuunganisha. Itakuja tafsiri yake kwa uzuri. Walmustawsila, na yule ambaye anataka kuunganishwa. Walwashima, na yule ambaye anayechora chale zile kama itakavyofafanuliwa. Walmustawshima, na yule anayetaka kuchorwa, anataka kutengeneza ile chale, yani tattoo. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah. Anasema wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, laana alwasila biswadi almuhmala, kwa swali isiyokuwa na nukta, walmustawsila walwashima bishini almujama, kwa shini yenye nukta, walmustawshima, muttafaqun alayh. Alwasila, alwasila ni nani? Hiya almar'atu, ni mwanamke, allati, ambaye tasilu sha'raha, anaunganisha nywele zake. Tasilu sha'raha, anaunganisha nywele zake, bisha'ri ghairiha, kwa nywele zisizokuwa zake, za mwingine. Anaunganisha nywele zake na zile nywele za mwingine. Unafahamu? Hizi kazi hizi ndio zilopamba moto hivi sasa. Unafahamu? Zinafanywa kwenye saluni. Anaunganishwa mwanamke nywele zake, huwezi kujua huyu mwanamke kama hizi nywele kaunganisha. Unafahamu? Sasa hii haram, ni katika kabair, madhambi makubwa. Ukiona pahala pameingia laana, Mwenyezi Mungu na mtume wake amemlaani mwenye kufanya kitu kama hicho, jua hiyo dhambi ni kabair, madhambi makubwa yanahitaji tauba, hayasamehewi hivi hivi. Kuna madhambi mengine yanapoputika kwa mtu kufanya mema, innal hasanati yudhhibna sayiati, kama aya inavyosema, Au hadithi ya Mtume sallam, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Mfahamu? Jifuatishie ovu kulifanya jema litafuta, lakini kabair haifutiki dhambi mpaka mtu alete tauba. Kwa hivyo wajue wanaofanya amali hii, ikiwa ni kichwa chake mwanamke anafanyiwa, au yule jamaa anayefanya kazi ile kuunganisha, wote hao wameingia kwenye laana. Sasa anasema alwasila. Alwasila ni nani? Hiya almar'atu allati, ni mwanamke ambaye tasilu sha'raha, anaunganisha nywele zake bishari ghairiha, kwa nywele nyingine zisizokuwa zake. Sawaun, sawa sawa, mwanamke huyo anaunganisha hizi nywele zake, fa'alatu li nafsiha, amejifanyia kwa nafsi yake, au li ghairiha, au kumfanyia mwingine katika kuunganisha. Tumefahamiana? Ima kajifanyia yeye mwenyewe, huyu ndio wasila, au kamfanyia mtu mwingine. Tupo imani? Tayeb. Walmustawsila allati tatlubu fi'la dhalika. Almustawsila ni huyu mwanamke huyu, yenda kama saluni, anasema mimi nataka niunganishwe nywele zangu. Sawa? Ila kwanza inaingia yeye mwenyewe yule mwanamke kufanya akaunganisha, au akaunganishwa na nywele zake au za mtu mwingine. Sawa sawa, ndio anasema alwasila hiya almar'atu allati tasilu sha'raha bi sha'ri ghairiha sawa'un fa'alat li nafsiha au li ghairiha. Sala kajifanyia nafsi yake au kumfanyia. Na mustawsila hiya allati tatlubu fi dhalika. Na mustawsila allati, yule ambaye tatlubu fi dhalika, anataka kufanya hivyo, anataka kufanyiwa. Mfahamu eh? Anataka kufanyiwa. Kwa hivyo hii ya kwanza hii alwasila amefasira hiya almar'atu allati tasilu sha'ra bi sha'ri ghayriha sawa'un fa'alat li nafsiha au li ghayriha. Kama huku pia kasema hapa kamfasiri anasema alwasila biswali muhmal allati taslu sha'raha bi sha'ri ghayriha liyabdu tawilan, ili zile nywele zidhihiri zionekane ndefu nywele zake. Unafahamu? Liyabdu tawila, ndani hii bana tu ahkam, katika hii bana tu ahkam, liyabdu tawila, lidhihiri zile nywele zionekane ndefu. Sawaun fa'alathu li nafsiha au li ghairiha, sawa kafanya kwa nafsi yake mwenyewe mtu huyu au kamfanyia mtu mwingine pia, sawa eh? Au kama hizi bana unaona zimekwenda hivi huku au li ghairiha, mafahamu eh? Naam, sawaun fa'alatu li nafsi au li ghairi, sawa kafanya yeye mwenyewe kwa nafsi yake au kamfanyia mtu mwingine. Hii ya mwanzo anaingia kuna kwamba kajifanyia mwenyewe au kamfanyia mtu mwingine. Tuko jamani? Naam. Walmustawsila, na huyu mustawsila allati tatlubu fi'la dhalika, ambaye anataka kufanya hivyo. Zada almusannifu fi sharhi wa yaf'alu biha, wa yaf'alu wa yuf'alu. Naam, wa yaf'alu biha, na yeye anafanya kwa hiyo. Wala yadullu alayhi lafz, lakini hapa anasema haijulishi tamko. Alafu akasema walwashima. Walwashima nani? Fa'ila, pia hii ni ismu fa'il, fa'ilatul washmi, yule mwenye kufanya washm. Nini washm? Wa huwa an tughriza ibratan, mwanamke yule an tughriza au an taghriza ibratan, gharaza ghariza, mwanamke ni kuingiza, mfahamu kuingiza sindano, kutia manake, wanahwa, na mfano sindano, fi dhahari kafiha, katika mgongo wa kiganja chake hichi. Maana haya mambo yameanza kidogo kidogo, mfahamu huyu anatufahamisha ndani ya Ibana, mwanamke kuchukua sindano akaitia kwenye kiganja chake hapo, dhahari kafiha, mfahamu, akatia huko.
Au shafatiha, au akatia katika mdomo wake huko, shafati midomo hii, lips akanatia sindano anatoga min badaniha au nahwiha au nahwihima, au mfano vilivyo, ima katika mgongo kiganja au katika lips, katika shafati midomo yake hii, au nahwihima, au mfano sehemu nyingine yote, min badaniha, katika mwili wake, hata yasila damu, akatia ile sindano mpaka ikatoka damu. Kisha thumma tahshu dhalika almawdi, kisha anatia hashu, maana kama sindano inapita kama inachana pale sana au inatoga ti ti ti, kila mmoja na mipango yake. Hii amesema anatia hizi za siku hizi nafikiri kama wanatoga, wanatogwa sehemu ile inachorwa michoro inatogwa inatogwa, ni maumivu makubwa. Alafu ile damu ile inaachwa pale pale. Sikiliza vizuri eh? Hata yasila damu, mpaka damu inatirizika inatoka. Thumma tahshua ma dhalika almawdi', kisha panafanywa panatoa kitu hashu, kama kwenye jahazi inatoa ile kalafati ile hashu ile kwenye zile, ili isivuje ile nini jahazi kuingia maji ndani. Kisha thumma tahshua dhalika almawdi', kisha hutoa hashu, hutoa kama kuzibia sehemu ile, bilkuhli, kwa wanja, wanura, na chokaa, fayahdharu, kisha panageuka pale pale panakuja kuwa rangi ya kijani, na ndipo tunavyoziona sasa hivi. Utaona inatokeza rangi ya kijani ile tatu. Wenye ngozi nyeupe wale utaona safi rangi ya kijani eh? Au utaona kama rangi ya blue, lakini zaidi inatokea rangi ya kijani inakuwa. Tumefahamiana? Hiyo ndio kwa Kiswahili inaitwa chale. Ndani ya Muqaddima al-Hadrami mwisho kule utamwona amesema Sheikh yule, wayajibu izalatu alwashmi, ni wajibu kuondosha chale. Hiyo tafsiri imepokea hasa kwa Sheikh Shaban bin Zahran katika wale wanafunzi wa Sheikh Ismail Alani, kuondosha chale, anasema tunaita chale. Hivyo hizi mchezo huo tusione umeibuka hivi, kumbe ulikuwa kutokea mwanzo kufanya watu. Hii yote ni sababu gani? Taghayyirul khalq, mtu kutaka kugeuza lile umbo lake, haramu ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake amekataza, na anayefanya hivi amelaaniwa. Na bahati mbaya sana vijana wetu hapa wamejitokeza na wao kuingia kufanya mambo haya. Wengi wanaume ndio wanajichora, na wanawake pia wajiingiza na wao. Wanawake wanazo hina, wanazopikwa, hajawatosha, wameingia pia kuchora na hii. Kwa hivyo hili jambo hili na akishakuchora vile, sheria inasema wajibu izalatul washm, ni wajibu kuondosha ile chale zile tattoo zile anazochora, wajibu aondoshe, ila ikiwa atadhurika. Na wanasema gharama ya kutia ni ndogo kuliko gharama ya kuitoa ile. Sasa kuna wengine mwili mzima tafikiri kajipaka kajitia solar tape, unafahamu eh? Mwili mzima tafikiri kajitia solar tape kama chombo kipya, unataka kufungua utoe masolar tape yale maplastiki yale. Mwili ngozi yake mtu kaigeuza. Hawa watakuja kupata tabu sana akhera. Sasa Waislamu, mimi nimemkuta kijana mmoja, nimemkuta Omani, natoka naye kwa ndege Salala tunakwenda Maskati, kachora Suratul Falaq, amechora Suratul Falaq, kul a'udhu birabbil falaq, mwanamme na kafuatana na mkewe wa Kiarabu.
Mwanamme.
Sasa nimeshindwa kuelewa mwanamume yule, maana mwanamke kavaa Kiarabu ndio alafu akawa anazungumza Kiarabu, maskini. Sasa mwanamume yule mimi kidogo nimefanya wasiwasi. Unaweza kukuta mtu anazungumza Kiarabu, si lazima kwamba akawa ni Mwarabu, lakini kaniwacha hoi kweli kweli. Maana kitu gani kama hata kama si Muislamu, kitu gani kimempelekea achore Suratul Falaq katika mwili wake? Tujalie si Muislamu inshallah. Kwa nini amechora Suratul Falaq? Sasa tukimrudisha kama ni Muislamu, kakusudia nini kuichora Suratul Falaq? Sasa hiyo ndio balaa iliyoingia na vijana, balaa hili lote hili kwamba watu hawasomi.
Ataingia chooni vipi?
Ataingia chooni vipi? Sasa anaingia, unauliza ataingia chooni vipi? Chooni anaingia, akishoka haja kwenda zake chooni.
Hata kama ingi huko choni, atakapokwenda haja ndio choni hapo.
Nenda chooni.
Unafahamu? Hata kule choni kulikuandaliwa, kama haingii popote yeye atashikwa na haja. Atakapokwenda choni hapo hapo ndio choni kwenda haja. Kwa hivyo mabalaa haya sababu kubwa watu kutokusoma. Watu wangekuwa wamesoma wangemuogopa Mungu. Ndio faida kusoma. Mtu akisoma anamuogopa Mungu, na kama hamuogopi basi ana kiburi kama Ibilisi. Ibilisi ana elimu, lakini kiburi chake ndio kimempelekea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya ni madhambi makubwa katika kabair. Madhambi haya hayafutiki vipi mpaka kwa tauba. Mwenyezi Mungu na khiari yake kumsamehe mja wake. Lakini haya tutahadharishane vizuri sana mitaani na watoto wetu wasijakayaingia balaa kubwa. Kila aliloingia linakuwa balaa kwake, inakuwa izara. Sasa siku nyingine anaingia msikitini anaswali, anakuwa unajua kwamba wewe ndio ni matatizo mtu karudi huko, na sasa inakuwa izara kwake. Na mijitu shekuta mimi pengine mmefanywa dawa ile mijitu, ilikuwa mijambazi, mihuni mikubwa katika mihuni mikubwa duniani. Sheikh kumkuta pande kizina mtu Bangladesh katika jitimai, kajichora matatu mwili mzima, kibonge cha mtu kwenda juu. Mambo kama ule huwezi kumlaumu, pengine amefanywa dawa katolewa kwenye ujambazi huko kwenye uhuni, sasa kaletwa huko. Sasa yeye mwenyewe anahisi unyonge kwa vile kila mtu anashangaa naye sehemu za kutawadha miferejini, kajichora matatu huyo. Wote hao basi wanajichora hao waliotengeneza masindano ya kuikuza miili yao, kutoa misuli, hao pia wanatafuta matatizo. Mwisho wake miili inaharibikia, wanageuka maumbile yao. Wanawake wanaotengeneza midomo yao kupiga sindano ikavimbisha, wakavimbisha sehemu zao za siri, wakavimbisha vifua vyao. Haya mambo yote ni haramu. Kwenda kujikondesha, akachonga mwili wake, akafanya mambo alifanya, haya mambo yote ni haramu. Anatengeneza umbo, si fanya diet tu kwenda kupunguza mwili, tafuta vitu vya kukupunguzia punguzia. Anakwenda kufanya operation za kutoa matumbo, sijui kufanya kitu gani kwa pesa chungu mzima, alafu anabadilika, anakuwa mbaya, anachusha yeye mwenyewe. Ukimtazama kama mtu aliyotapikwa, ndio anaona kapendeza tu. Haya yote imefanywa mambo ni balaa hili la kufuru la hawa wasomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama ndio wafanya mambo haya. Wasomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama ndio wanafanya vitu hivi. Yaani ni mambo ya balaa balaa, na kila siku yanazidi. Sasa haya yameanza zamani sana. Haya ya siku hizi ndio yameibuka haya. Ya mwanamke kupiga sindano, siku tu kwenye mdomo wake akauvimbisha, ukakaa kistyle kuonekana ndio mdomo umependeza vile. Unafahamu eh? Upiga sindano kutengeneza maumbile yake ya nyuma huko ili ionekane makubwa, au kifua chake kwa kubwa, akaenda akapiga kitu gani akatolewa vinyama nyama, akaonekana kifua chake kimekuwa kidogo. Sijui anatafuta nini hapa? Anageuza maumbo ambayo aliumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote ni laana, wale wanaofanyiwa na wale wanaofanya wote wamelaaniwa. Na laana ni kitu gani? Albudu min rahmatillah, rahmatillahi ta'ala. Mtu amekuwa mbali na rehema za Mungu, ikitokea janga lolote harehemewi, anakwenda na maji. Ndio maana kwa mtu kulaaniwa, maki ikiteremka rehema ya Mwenyezi Mungu yeye haimpati, yeye atakwenda na maji tu. Kwa hivyo haya ni mabalaa, nataka watu wayaogope na watu wazinduane. Vijana wanayafanya sana mambo haya, wanajichora hizi tattoo, ni haramu. Basi mustasila ndio huyo, walwashima ndio huyo, fa'ilatul washmi wa huwa antaghliza, tushaeleza yote hiyo. Walmustawshima at-talibatu dhalika, mwenye kutaka kufanyiwa, at-talibatu lidhalika alwashi nani almustawshima, katoka mtu anataka kuchorwa ile tattoo, kutoa zile chale, huyo anaitwa almustawshima. Sasa hii wakifanya wanawake zote zinazoenda ismu hizo, lakini na mwanamume akifanya tegea na lana, na wanaume wanafanya hii tattoo. Hizo zilizopita mwanzo hizi za wanawake hizi. Wal hadith, hadithi hii dalilu ni dalili ala tahrimi al-arba'ati al-ashya, juu ya kuharamisha mambo manne haya almadhkura yalotajwa fil hadithi, katika hii hadithi. Falwaslu muharramu lilmar'ati mutlaqan, Hii waslu kuunganisha nywele imeharamishwa kwa mwanamke mutlaq, bishari muharramin, kwa nywele zilizoharamishwa au ghairi, au nywele nyingine zilizoharamishwa. Kuna nywele nyingine za mnyama pengine kwa najisi zile, alafu akajifunga nazo akaunganisha na nywele zake, haramu. Au nywele za binadamu mwingine akachukua, unafahamu akaunganisha yeye nywele zake sio singa, akachukua manywele masinga akatia pale, japo kwamba si nini, haramu. Adami za binadamu au ghairi, aso kwa mwanadamu, umeona ya sawa sawa, kanat almar'atu, amekuwa yule mwanamke dhati zinati, dhata zinati, mwenye kipambo au la, au si mwenye kipambo, muzawwajatan, sawa sawa, amekuwa ni mke wa watu, ana mumewe, au ghaira muzawwaja, au sikuwa na mume, siolewa. Akifanya mbaya haramu kufanya kuunganisha nywele zake zile. Sasa hivi watu wote wanasinga bwana. Ajabu hizi nywele za kubandika hizi, hakuna zile nywele koto zile. Mtu anasema mimi napenda koto, sitaki singa. Sijui pengine zipo. Unafahamu? Watu wote wamekuwa na singa. Yaani sasa kuonesha kwamba Mungu kwamba haijamuelewa kazi ile, haielewi kazi ile. Kwa nini huyu kufanya hivi, kufanya hivi? Huyu akana singa nyororo, singa zake kidogo mwimbi, huyu singa kidogo ngumu ngumu, huyu koto asikubali hata kukunjuka. Huyu wako wengine wana nywele zile ngumu lakini kubwa nzuri, wanakwenda kuziharibu. Wanaenda kuzitengeneza aonekane naye singa zimelala. Wakati zilipokuwa mwanzo kabla hajazilaza nywele nzuri. Sasa hii ya kuzilainisha hii haina tabu. Kama kuzitia madawa zikalainika zile nywele, hapa haijaonyesha kama ni matatizo. Pengine mwanamke kamfanyia mumewe uzuri, pengine atafurahi mwanamke vile. Tena kuna madawa male kama mashampoo yanalainisha na nywele kiasi fulani. Sasa kuna nyingine zinaitwa curly hair, zile zinatuna nywele zile, nywele kidogo zinaregea regea, zinaachana achana, zinaacha ugumu ule. Akifanya kumtengeneza mumewe mwanamke si vibaya, lakini kuitoa nywele yake sio ile, akaitia nywele nyingine kaunganisha, haya ndio haramishwa haya. Haya, nawacha hayo mengine huko ya ndani ya hii bulu nini Subulu Salam kuna maneno mengi. Iko moja, kuna naingia hapo kwenye maneno haya ya mengine inaacha. Ile washmu imetolewa ila sababu yake kwa sababu taghayyurul khalqi, di khalqi, kugeuza lile umbo. Ndio anasema hadha waqad ulila alwashmu fi baadhi alahadith, kwamba hadha waqad ulila alwashmu, imetolewa sababu kwa hii washmu, hii chale, maana yake tatu, fi baadhi alahadith, katika baadhi ya hadithi, biannahu taghayyiru li khalqi llah, kugeuza lile umbo la Mwenyezi Mungu alilomuumbia nalo mtu. Sasa anataka kuligeuza, yeye ana mpango wa kutengeneza uzuri zaidi, yani Mungu kama alikosea. Subhanallah. Wala yuqalu, wala pasemwi, inna alkhidaba bilhinnai, mwanamke kujipaka kwa hina, wa nahwi, na mfano wa hina, kama kujitia piko, ufahamu piko zile inakuwa inaganda pale, baada ya kukauka wanaitoa wenyewe, wanaikwangura sasa, alafu inabaki ile michoro tu, na udhu unaingia unasihi kama hina. Ikibaki kigandia ni piko, udhu kitawadha huingii. Na hina kama hajatoa akatawadha juu juu tu, udhu huingii mpaka ifute na hina. Sasa ile ngozi imenyonya, kwa hivyo udhu unakubali, udhu unaingia, wala kile hamna jurm pale. Jurm hamna, kama tumbaku kwamba kuna kitu kimegandia pale, hamna. Umenyonya kama wino wa maji umenyonya kwenye ngozi, sawa hiyo haina shida. Maana ndio anasema wala yuqalu inna al-khidaba bil hinna'i wa nahwi, mfano hina na mfano wake, Kwamba tashmulu illa inaingia ndani hii illa iliyoharamishwa. Anasema wa in shamilatu, ikiwa imekusanya pale imeingia na mfano hina, fa huwa makhsusun bil ijma', hii imehusishwa kwa ijma'. Ijma' ulama makubaliana hina inafaa, ina shida. Wa bi annahu kad waqa fi asrihi sallallahu alaihi wasallam, hina imetoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake kujipaka, mfahamu eh? Bal amara bitaghayyiri baadhi ashabi almar'ati bil khitabi, bali Mtume sallam kaamrisha kugeuza baadhi ya vidole vya mwanamke kwa kupakwa hina, kama fi qissati Hindi, kama kisa cha mwanamke Hindi. Pia kaamrisha Abi Quhafa babake Sayyidina Abubakar Siddiqi, Bwana Uthman aliposilimu nywele zake zilikuwa timtim na mamvi, akasema mghayyiruhu, akibadilisha nywele zake hizi akapakwa kama hina, akaa kidogo hakukaa ile kuonekana kachusha chusha mtu na mamvi timtim, akatiwa hina. Kwa hivyo si vibaya kutumia hina. Ndio kasema fa ama waslu shari bil hariri, ama kuunganisha nywele mwanamke akaunganisha kwa hariri, wa nahwi, na mfano hariri. Wanatumia mara nyingine katani hizi katani utajani, hebu sema nao hao wanapozungumza isipokuwa nje mlango, hebu nenda watoto bwana, waambie tu ondoke hapo hapo. Fa ama waslu shari bil hariri, wanafahamu maksudi bwana. Ama kuunganisha nywele kwa hariri na mfano hariri min al-khiraq, vitambaa akatumia. Faqala al-qadhi, amesema qadhi huyo. Qadhi gani? Qadhi Iyad rahimahullah, anasema ikhtalafa al-ulama fi al-mas'ala, wanazuoni wamekhtalifiana juu masala. Faqala Malik wat-Tabari, wamesema wawili hao rahimahumullah, wa kathiruna, na wengi rahmatullah alayhim, au qala al-aktharun, au kwamba amesema walio wengi zaidi, alwaslu mamnu'un bikulli shay'in, kuunganisha nywele ni kitu kimezuiliwa na sheria kwa kitu chochote, bikulli shay, kwa kila kitu. Sawaun wasalatuhu bisufin, sawa mwanamke kaunganisha kwa sufi au haririn, au kwa hariri, nywele zikaunganisha kwa sufi eh? Kuna sufi zimetengenezwa nzuri kama nywele, alafu kuunganisha na vile vinywele vyake vidogo, tuonekana nywele zake zote nzuri. Au hariri, na akatumia hariri kuunganisha nywele zake, au kharaqin, khira, kitambaa. Wahtaju, wakatoa hoja bihadithi Muslim, kwa hadithi ya Imam Muslim rahimahullah, an Jabir, kutokana na Jabir, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam zajara an tasila almar'atu birasiha shay'an, amekemea Mtume Mwenyezi Mungu sallam mwanamke kuunganisha katika kichwa chake kitu chochote, mfahamu eh? Lakini maneno kama haya utaona sasa mwanamke mwingine anafunga nywele zake, kuna pini zinaitwa siku hizi zile za rangi. Zamani wakifunga raba bendi, zamani kabla hapo nyuma kuna chupio zile, umeona kama za chuma zile, wanabania nywele zao. Kisha ikaja wakatumia raba bendi, kisha ikaja zinakuja raba bendi za mipira ile ya rangi midogo midogo, kisha ikaja mipira na maua maua, kisha tena ikawa inakuja mambo tofauti tofauti, kama mengine huwezi kujua, pengine kama nywele zimeunganishwa ile vile vitu vya kufungia zile nywele, utaona pengine katika jumla ya nywele lile huwa pengine linakuwa jeusi, utakuta imekaa hivi kama nywele, utaona nywele zimesukwa vizuri, kumbe pini imetiwe. Sasa kuna mambo mengine ya hatari hatari, lazima tuwe macho ndani ya majumba na watoto. Ikiwa imekuja sampuli inaonyesha ile pini imekaa kama nywele imeunganishwa pale, kumbe ni pini. Wanaita pini wenyewe, zote zile kubwa zile wanaita pini wenyewe. Basi ikiwa imefanana na mfumo kama nywele, akrabu kama zaidi imekurubia kuingia katika matatizo haya. Bora kijulikana sasa hichi kati ya kitu cha orange, cha blue, chekundu, inajulikana hii kati ya pini huyu kafungia hapa katika kwenye inakuja na maua zile na watoto wanafungiwa wengine. Sasa natakiwa hatari kweli kweli.
Mtu ampelelezi na wanajaribu kufanya vitu, anajua hawa wameharamishiwa Uislamu, tuwafanyie kwa mitindo tofauti tofauti, vingine vitakuwa vinavutia kwao, wala hatauvishtukia. Na makusudi yao, makusudi sisi tuingie na haramu. Na haya yote wanafanya wanajua kama ni haramu, si kama hawajui, lakini kwa vile watu washatoka kwenye daira ya Mwenyezi Mungu ya kunusuriwa Mwenyezi Mungu, basi wanafanya vituko vya ajabu ajabu ya tukuza maumbile. Kwa hiyo natakiwa tuwe macho sana bana. Akaenda kusema wahtaju bihadithi Muslim an Jabir, natokana bwana Jabir radhiallahu anhuma anna nabii sallallahu alayhi wasallam zajara an tasila almar'atu birasiha shay'an, amekemea mtu mwanamke kuunganisha kichwani kwake, mfahamu, na kitu chochote, shay'an, kitu chochote. Waqala Layth ibn Sa'di rahimahullah, an-nahy mukhtasun bilwasl bishari, kilokatazwa kuunganisha katika ile nywele. Wala basa biwaslihi bisufin au khiraqin wa ghairi dhalika, si haramu, hakuna ubaya akiunganisha kwa sufi, mfahamu, akatia sufi pale au akatia hariri au kitambaa. Hariri mwanamke anatumia na mwanamke anajipambia hariri, anaweza kapangwa hariri, lakini mwanamke akiipamba ile hariri akaikapazia kwake haramu. Hariri ile akasema natia foronya yake analalia kwenye mto, haramu. Akapamba kwenye mito yake, kwenye makochi akatia hariri akatandika pale mwanamke, haramu. Lakini kuivaa anaweza kavaa, akatengeneza kanzu ya hariri, mtandio wa hariri, nguo yake ya ndani yote anatengeneza hariri, hakuna ubaya mwanamke. Mwanamume kwake ndo hariri hafai kuvaa. Tupo haya maneno ya Layth. Waqala ba'dhum yajuzu bikulli shay wa huwa marwin an Aisha wa la yasi'un. Waqala ba'dhum, baadhi yao wamesema yajuzu bikulli shay, inajuzu kuunganisha kwa kila kitu. Wa marwin an Aisha, hii imepokewa kutoka kwa Aisha, anasema wala yasihu anha. Huyu Sanani anasema wala haisi kama imetokana na Aisha habari hizi, kwamba inasi kuunganishwa kitu chochote kichwani haiwezekani. Alwaslu, kuunga tuko anasema yajuzu bikulli shay, kwa kila kitu. Haya, qala alqadhi, qadhi huyu Qadhi Iyadh itakuwa wa amma rabtu khuyut alhariri, ama kufunga kwa nyuzi za hariri almulawwana, zilizokuwa za rangi tofauti tofauti, wa nahwiha, na mfano wa nyuzi kama hizo, mimma la yushbihu ash-sha'ra, katika vitu ambavyo havifanani na nywele, falaysa bimanhiya anhu, ila haijakatazwa. Inajulikana hicho tukifunga sasa sio katika nywele hizi, inajulikana sasa hizi kamba zimetoa rangi, hizi nyuzi zimetoa rangi, unafahamu ikiwa ni hariri, sawa. Maneno ya nani? Qadhi anasema falaysa bimanhiya anhu, sio jambo lilokatazwa hilo. Sababu liannahu laysa biwaslin, kwa sababu haikuwa wasli, wala limaana maksudi min alwasli, wala haikuwa katika maana iliyokusudiwa katika wasli. Wa inma, hakika si nyingine, huwa litajamuli, hiyo iliyofanywa kwa ajili ya kujipamba, watahsini, na kufanya uzuri, kutengeneza, kufanya uzuri. Intaha. Haya maneno ya qadhi. Kwa hivyo ni maneno kidogo yana msingi, ikiwa sio nini. Sasa mengine utakuta ukiona sasa hii sasa kamba sasa hizi, unafahamu, hili huu usumba sasa umetiwa usumba rangi, mtu kavaa mwenyewe mwenye kutambua tambua au hariri, ila si haramu kutoka na jambo lishaingia khilafu, basi ujue tena limekuwa lina na wanaosema wote ni watu madhubuti, kauli zao hawazitii tu kauli bure bure,
Sasa kuna ile wigi vipi?
ni watu wazito. Na
Wigi inavaa kama kofia wigi.
achukua wigi akalivaa, chukua wigi akalivaa pia kuonesha kwamba ndio zile nywele zake hazifai, zile ndio zofaa alizoziweka zile, pia haitakiwi hiyo. Unajulikana cha mtu kavisha wigi, na watu wengine hatambui, ana pengine ndio nywele zake huyo, unafahamu. Hata hawa maactors kwenye michezo wengine wao wana nywele za singa, lakini wanaunganisha na nywele, huwezi kujua wewe. Wanawake wenyewe ndio wanajua, sema huyu kaunganisha, na yeye nywele zake ni za singa, lakini pia anaunganisha, ameingia kwenye ilani hii. Na nyingine zitakuwa ni nywele wanakatwa nje kwa Wahindi, wanakata nywele mara moja, inakatwa pesa nyingi zinauzwa, inatengenezwa, mtu anakana nywele zake, ni biashara sasa inafanya, na nywele inatoa mafuta nazo wenyewe, nywele zao zinakuwa mara moja.
Nakuwa kubwa tena, zinakatwa, zinatoa bei. Kwa saloni nywele inaonekana imenyoka nzuri, kwa hivyo na thamani kweli kweli inakuwa. Wa muradu, na makusudi yake huyu Qadhi Iyad kusema wala maana maksudi wala li maana maksudi min alwasli, wa muradu min almaana almunasab, yani kunasibiana, huwa ma fi dhalika, na yale katika hayo, min alkhala, kutokana kule kuhadaa lizauji, kumhadaa mume. Mume akaona huyu jamaa ana nywele ndefu za singa, kumbe kale, lakini ikiwa ni vitu vingine vya rangi rangi, hariri najulisha hariri, katani najulisha hii katani, kaonyesha mwanamke afanya vile. Fama kana launu ghayran launi shari fala khada fi, fama kana launu ghayran li launi shari, haikuwa rangi yake yenye kugeuza rangi ya nywele, basi fala khadaa fi, hakuna khadaa hiyo. Mume akahadaika kuona kwamba nimeona kama ni nywele zake za singa, kumbe huyu kabandika kuunganishe, lakini kitu kiko wazi, katia cha rangi kabisa. Mume kafahamu toka mwanzo, huyu katia hichi kama kujipamba tu zaidi, wala kuna haramu wala itakuwa mhadaa mume. Haya, hapa fiqh alhadith, haya yote niliyosema ndio haya katika fiqh alhadith, ndio haya tahrimu wasfu shari almar'ati bi sharin akhar. Hapa na unaona kwa nywele, mwanamke kuunganisha nywele kwa nywele nyingine, walau li ghairi adami. Akasema sasa na walau zile nywele zikawa sio za mwanadamu, sawa kanat almar'atu mutazawija am la, tumesoma sawa tahrimu ala allati taf'alu, ila anayefanya, au allati fuila laha, au amefanyiwa, au allati tatuba, au ambaye anataka kufanyiwa. Tahrimu washmi kadhalika ala nahwi almutaqaddim, kwa namna iliyotangulia. Na ile tu ni faida ndio hayo hayo tuliyosoma kwa kauli zao maimamu. Haya, kwisha hiyo. Anasema jawazu lighilati wal azli, kauli nzuri inajuzu. Nenda msikitini kule, tazama kuna mtu unganike naye usali naye jamaa, siwe kama kuna mtu mmoja tu yule, ongeza jamaa kidogo kule, alafu uje kwa jawazu lighilati wal azli. Wa an Judhama binti Wahab radhiyallahu anhuma, mwanamke huyo hadithi inatokana na Judhama binti Wahab radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwele radhi. Qalat, amesema hadhartu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nimemhudhuria Mtume za sallam, yani nimekaa nimefika kwenye hadhara ya Mtume za sallam, nimehudhuria. Wa huwa yaqul fi unasin, katika jumla ya watu, katika watu walikuwa kwa. Wa huwa yaqul, na fil hali Mtume sallam anasema laqad hamamtu, hakika wallahi, hakika nimekusudia, nimeazimia an anha anil ghila, kukataza hii alghila. Huyu mwanamke huyu Mtume kaendelea kusema fanadhartu, nikaangalia fi rumi, kwa Rum wa Faris, na hao jamaa wa Furs wa Faris, fa idha hum yughiluna auladahum, pindi nione wao wanafanya hii alghila hii kuwafanyia watoto wao. Tutakuja kusikia nini maana ghila Fala yadhuru dhalika, ngona hapana madhara ni aliwadhuru hilo, fala yadhuru dhalika, aliyadhuru hilo auladahum, kuwadhuru watoto wao shay'an, kitu chochote. Thumma saaluhu, kisha jamaa wakamuuliza Mtume sallam anil azli, na huku kufanya azli. Azli mume unaona bora akasemesha jamaa msikiti wa pili mtoto mama anasema thumma saaluhu, wakamuuliza Mtume sallam anil azli, na kufanya azli. Azli mume na mke wamfanya jimaa yao mpaka amefika wakati wa kutaka kufanya inzali, yule mume Akaitoa ile ala yake nje, ile insani asifanye ndani ya ndani ile, mfahamu eh? Ndio inaitwa al-azm. Faqala Rasulullah sallam, Mtume sallam akasema dhalika alwa'du, anasema hilo ni wa'du alkhafi. Alwa'du alkhafi ni kumzika mtoto, kama kumzika mtoto hai wa kike hali akuwa anajiona. Ndio ile aya ikaja ndani ya suratu nini ile suratu Takwir, idha shamsu kuwirat, wa idhal mau'udatu suilat, wale watoto walozikwa zima zima wale, Mwenyezi Mungu anasema watakuja kuulizwa wale siku ya Kiyama, wewe ilikuwaje ukazikwa wewe? Swala lile ataulizwa na mtoto, lakini nitampasua roho yule aliyofanya kitendo kile. Wewe ilikuwaje ukazikwa hai wewe? Mfanya makosa gani ukazikwa hai wewe? Waarabu watoto wao wakipata watoto wa kike kwao ilikuwa ni aibu, sio? Basi wanachukua mtoto wanampamba, mama anamshughulikia mama ndani, yani balaa kubwa sana, yani jambo la kusikitisha kwa kweli. Pamba mtoto wa kike vizuri, kisha anachukuliwa na babake, anakwenda huko, baba anachimba shimo, kisha anamsukuma, amtizame, anamsukuma, anamtia na shimo, kisha anamfukia hali kwa hai. Hebu fikiri wewe, hii ni jarima gani? Kosa gani? Asana hii kufanya tendo lile, alafu mtu akafanya hivi. Mtume akasema kama hii nini, dhalika alwa'dul khafi, kama kuua kuzika mtu alikuwa hai kulijificha, maana wadu ile ya kumzika mtoto wa kike hali kwa hai iliyojificha ndio hii. Rawahu Muslim, hadithi kaipokea Muslim. Tunakuja tena wa Judhama bint Wahb, hadithi inatokana na Judhama bint Wahb bidhammi jim, jim na dhamma, wa dhalum mu'jamatun, na dhali ilikuwa na nukta, wa yurwa bidali almuhmala, inapokewa kwamba kwa dali kabla qila wa huwa tashifun, anasema hii imegeuzwa, haiwezekani kwamba Judama bali ni Judhama. Huwa tashifun min hiya ukhtu Ukasha ibn Mihsan min ummihi. Huyu mwanamke huyu Judhama bint Wahb ndugu yake Ukasha bin Mihsan. Ukasha Muhsan ni katika sahaba mtukufu aliyebashiriwa pepo. Tulitaja katika darasa lililopita, darasa lililopita nyuma. Mtaja huyu Ukasha kwamba alikupanda pamoja na Mtume sana katika mnyama radifa, alikaa kwa nyuma, Mtume kampakia. Sasa kuna wakati alikuwa akitembea na kadhibi yake akampiga kifimbo. Sasa akilikupiga kifimbo haikutambulikana, akakusudia kumpiga Ukasha, kumpiga yule mnyama ili ashapuke na mwenge. Sasa siku hiyo Mtume sana akasimama akasema, mimi ni mtu nataraji wakati wote kuondoka. Sasa bana, kama kuna mtu ana haki yake kwangu hapa hapa tumalizane, aniambie kabisa. Akasema mara kwanza, akasema mara pili. Ukasha akajitokeza, ambia mimi ya Rasulullah. Haya, una nini? Ambia mimi siku moja bana ulinipiga. Unafahamu, ulinipiga kwa kadhibu yako mimi. Wewe. Akatuma Bilali aenda akachukua kadhibu nyumbani kwa Mtume sana. Akamwambia mwana Fatma atoe ile kadhibu. Mwana Fatma akamuuliza Sayyidina Bilali radhiallahu anhuma, kuna nini huko? Akamwambia mimi sikumwambia lolote. Mimi nimetumwa je kuichukua tu, wewe nipe mimi basi. Akaichukua akampelekea Mtume sana. Mpelekea Mtume sana. Mtume akampa yule Ukasha ibn Musa ibn Mihsan. Ambia Ukasha, lipiza kisasi. Yeye akamwambia mimi umenipiga na mimi nataka nilipize kisasi bana, umenipiga maana hivi. Sasa akampa maswahaba akaitokeza pale kina Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, nijitokeza mimi hiyo kisasi chako bana nilipiziwe mimi hapa. Jitokeza Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, kila mmoja akaambia hapana, wewe tulia. Wewe una fadhila zako kila mmoja. Akaambia wewe Ukasha, wewe lipiza hicho kisasi chako, unataka kulipiza, kwenda kulipiza kweli. Akamwambia Rasulullah, uliponipiga mimi bwana, ulinipiga paja langu lilikuwa liko nje. Oh, na paja ni utupu. Mtume sana anasema alfakhidhu auratun, paja ni utupu. Masahaba wasema huyu sasa ndiye balaa. Yaani huyu Mtume Mwenyezi Mungu apandisha nguo juu, paja liwe nje ndio ampiga alipiza kisasi. Basi Mtume akapandisha wale masahaba, kila mmoja akagoza uso. Yule akaenda akamrukia Mtume sana, akamkumbatia, akamwambia Mtume sana, akamwambia Ukasha, kitu gani kimekupelekea ya Ukasha? Ma hamalaka fi hadha, kitu gani kimekupelekea wewe kufanya hivi?
Akamwambia hakuna lolote isipokuwa nimetaka mimi ngozi yangu igusane na ngozi yako. Basi Mtume sana akamwambia maswahaba pale, yoyote anataka kuona sura ya mtu wa peponi amwangalie huyo Ukasha. Kwa hivyo hiyo kabashiriwa pepo. Alafu pia akasema takeni dua kuombeni huyo Ukasha. Unafahamu eh? Ile habari kwamba ati hakuna kuombeana dua. Pia akasema takeni dua kuombeni. Kama yule nani tulisema Uwais bin Amir Al-Qarani yule wa Yemen, aliwaambia Sayyidina Umar na Sayyidina Ali, mkimuona huyo mtakeni istighfari. Hiyo ndio kubwa zaidi, mtakeni akuombeni msamaha kwa Mwenyezi istighfari. Alafu nasema haifai kuombeana istighfari, kosa lako umwambie mtu mwingine akuombee wewe kwa Mungu. Asaloambiwa wale Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, kimuona mwambieni akutakeni istighfari kwa Mwenyezi Mungu. Uwais bin Amir Al-Qarani, na akawatakia na akamtafuta tafuta mpaka akampata katika mahujaji kuja kutoka Yaman, akamuuliza muuliza akampata. Ala kul hal, huyu Ukasha ni mtu kabashiriwa pepo. Unafahamu eh? Kabashiriwa pepo. Na huyu mwanamke huyu ni ndugu yake kwa upande wa mama kama alivyosema Sheikh hapa eh. Hajarat ma qaumi, mwanamke huyu aligura Hiya an turdi almar'atu, mwanamke kunyonyesha, wa hiya hamilun, na fil hali yeye yule mwanamke ni mwenye mimba. Sasa Mtume anasema nikurubia mimi nikataze jambo hili. Mfahamu, ikiwa mwanamke anaonyesha kwamba mume aimwingilie mke, kurubia mwanamume asimwingilie mwanamke ikiwa ananyonyesha. Mfahamu eh? Au mwanamke ana mimba, mume asimwingilie mwanamke na filhali ana mimba, mjamzito. Tumeelewa na bwana? Haya. Wal atibau, na matabibu, yaquluna, wanasema inna dhalika daun, kifanya hivyo inaleta ugonjwa, inaleta ugonjwa. Wal arabu, na Waarabu, takrahu watattaqihi, wanachukia.
Kumwingilia mwanamke kwa yuko katika hali ya kunyonyesha au kumwingilia mwanamke yuko katika hali ya mimba. Wanawake Waarabu wanachukia hili. Fahamu? Je, sheria imewafiki kuchukia kwa Waarabu? Unafahamu? Walakin an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lakini mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam radda dhalika alayhim, amewarudi na madai yao kudai kwamba kumwingilia mwanamke ikiwa mjamzito kwamba wao wanachukia, au mwanamke ikiwa anaonyesha kwamba hilo linaleta mambo kama walivyosema hawa matabibu, inaleta ugonjwa. Karudi wote wabayana adab adh-dharari, na mtume akabainisha kukosekana madhara alladhi, madhara ambayo zaamahu al-arab, wamedai Waarabu kwamba inapatikana madhara hayo kama tulivyotaja hapo. Wal atibau, na matabibu, bi anna farisan, kwa kuwa Farisa wa Fursi wa Roma na Waroma tafalu dhalika, wanafanya hivyo, wala dharara yahduthu mal aulad, wala kuna madhara yanayozuka pamoja na watoto. Kwa mwanamke ataonyesha mume akastarehe na mkewe, na finali mwanamke anaonyesha kwamba ati yule mtoto anaonyonya labda atapata madhara, au mwanamke mjamzito yule mtoto anatoka tumboni, mume akistarehe na mume na mkewe kwa njia ya jimaa, pengine mtoto atapata madhara. Hakuna madhara yote, mfahamu? Anaweza kastarehe vizuri mume na mkewe, sawa. Kwamba bali hospitali ndio unaambiwa zatengeneza njia akiwa mjamzito zake za kutaka mume unaambiwa shekhe, unatakiwa ushughulike na kazi yako, utengeneze njia, umefahamu? Madaktari wengine wanahimiza hivyo. Haya, waqalu fa idahum yughilun, ay min akhala yughilu. Wal mas'ala hii ni masala ya kwanza. Kwa hivyo tumefahamu kwamba hii yote Uislamu Mtume sana kakataa kwamba hakuna madhara yote mwanamke akiwa ananyonyesha ati mume asistarehe na mkewe, au mwanamke mjamzito mume asistarehe na mkewe. Yote haya Uislamu madhara yaliyotajwa na waliokitakidi Waarabu na waliosema matabibu, yote Mtume sana hajakubaliana nao, hajakubaliana nao. Tumefahamiana eh? Haya, masala thania, masala pili, al-azlu, kujitoa katika ile tendo, tayari kufanya inzali, mtu akafanya inzali nje. Ndio masala pili. Wa huwa bifati al-ain al-muhmala, al-azl aini na fataha wa sukuni za na zai na sakna, al-azlu nini maana yake? Wa huwa an yanzi ar-rajulu baada al-ilaji, ni kutoa mwanamume baada ya kuingiza ile ala yake ndani ya farji yule mwanamke. Atoe kwa sababu gani? Lianzila kharij al-farji, ili apate kushusha nje ya ile tupu ya yule mwanamke, asishushe ndani. Mfahamu? Hiyo ndio inaitwa al-azlu. Nini hukumu yake? Wa huwa yufalu li ahadi amrayn, na hii inafanywa moja katika mambo mawili. Hawa wanaofanya mambo haya wanafanya moja katika mambo mawili, imma fi haqi al-amati falialla tahmila karahatan limajil waladi min al-ama, ima mume anamwingilia kijakazi chake mtumwa wake yule wa kike, halali mume mwanamume kumwingilia kijakazi chake, hata kama ana vijakazi 100 ana uwezo kuingilia wote halali yake kama Uislamu unavyosema. Sasa anasema imma fi haqi al-amati, imma katika haki ya mwanamke kijakazi. Yote sababu gani? Falialla tahmila, yule mwanamke asije akachukua ujauzito, karahata, kwa hali ya kuchukia, limajil waladi, kuja mtoto, min al-amati, kwamba kazaa na kijakazi. Anachukia sitaka kwamba mtoto huyo bwana kazaa na kijakazi. Na yote hayo kwa ila moja hiyo, wal annahu maa dhalika yataadharu bai'uha, na pia ikitokea hivyo inakuwa tena inakuwa tabu kumuuza, inakuwa hawezi. Ummul walad inaitwa katika fiqh, huwezi kumuuza wala huwezi kumtoa hiba. Ukifa moja kwa moja anachika huru tena, masala na mirathi kuingia kati bwana sasa, lakini unakuwa mume unani bwana hawezi kumuuza katika milango ya fiqh. Usuluhishane hapo tukabebeshana, sawa. Wama fi haqi alhurrati, hiyo katika haki ya mwanamke kijakazi. Je, katika mwanamke alikuwa muungwana kufanya masala ya azli, jamaa asitie vitu ndani atoe nje. Anasema ama fi haqi alhurrati, ama katika haki ya mwanamke muungwana, falikarahati dharari radhi'i, falikarahati dharari radhi'i, kwa sababu ya ukaraha ya kumdhuru yule mtoto anayenyonya, inkana, ikiwa yupo yule mtoto ananyonya, au li alla tahmila almar'a, au mwanamke asijake akachukua mimba kwa mwanamke kazi, unafahamu eh? Akachukua mimba na filhali kwa ananyonyesha, unafahamu eh? Haya, sasa anasema Qawluhu wa qawluhu fi jawabi su'alin anhu fa innahu alwa'du alkhafi dalla au naam dalun ni jambo la kujulisha ala tahrimi, kuharamisha, lianna alwa'da, kwa sababu hii wa'd dafnu albinti hayatan, kumzika binti hali kwa hai, na ile ni kutoa manii nje ya ile njia yake yule mwanamke ambaye mtu afanya jimaa mkewe au kijakazi chake, ni kama ni kuua uzazi. Mfahamu, imekuja hivyo kwanza. Lakini wabi tahrimi jazma Ibn Hazmi, kwa kuharamishwa yeye amekata Ibn Hazmi haramu moja kwa moja. Muhtaja yeye ametoa hoja bihadithi albab, hii hadithi tuliyosoma ya hadithi siko wazi hivyo tena, inakuja tunafanya huyu kasema. Waqala aljumhur, lakini jumhur ulama walio wengi wanasema yajuzu anil hurrati biidhniha, inajuzu kwa mwanamke aliyokuwa muungwana kwa idhni yake. Bwana fanya tendo lako, ukitaka kunini kufanya inzali kumwaga, fanya toa nje kwa idhni yake. Na nisema siku moja hapa, mwanamume akifanya starehe na mkewe, muda ile ala iko ndani, mwanamume hawezi kuitoa, ni makosa. Unaona masala, mwanamke akimpa idhni atoe, atatoa, kwa sababu ile ni haki yake yule mwanamke pale. Kisha kuwa mume kumtaka mke kustarehe naye, ile ni haki yake mume. Mwanamke akikataa ni kosa. Na hii mume yumo ndani ya ile shughuli, anatakiwa amtosheleze yule mwanamke. Sasa akifanya vile alafu mume akatoa, ni kumkosesha haki yake yule mwanamke, ni makosa. Kwa hivyo hawezi kutoa mpaka kwa idhini ya mume ya mkewe. Msikia maneno haya? Ndio maana mafukaha wasema ni kosa mwanamume akafanya yeye mwenyewe tu ile al-azm mpaka ridhaa yake yule mwanamke. Sasa hapa mwanamke ndio hii asema jumhur, anasema waqala jumhur yajuzu an hurrat biidhniha, kwa idhni yake, wa anil amati, na kijakazi asuria, ambaye suria kijakazi chake yule bwana, bighairi idhniha, bila idhni yake, kijakazi chake mwenyewe, suria wake mwenyewe, anamwambia bila idhni anaweza kufanya, akafanya akasema mimi nafanya insali nje, anaweza kufanya bila idhni yake. Wala hum, lakini hao jumhur wanayo wao nini? Khilafu fil amati almuzawwaja, mwanamke kijakazi aliozeshwa. Tumesoma hapa mwanamke kijakazi anaweza kumuozesha, ima kaolewa na mtu muungwana au kaolewa na mtu mtumwa, mfahamu? Na atakachozaliwa kitakuwa naye ni mtumwa. Ndio maana yule muungwana anataka kumuoa mjakazi kwa masharti, ili amue mwanamke kijakazi kwamba yeye hana mahari ya kumtosheleza mwanamke muungwana, na pia awe na hofu ya kufanya zinaa. Kwa sababu gani? Atadhalilika akija kapata mtoto, mtoto ataingia na utumwa, atamfuata mamake yule, kwa sababu yule mwanamke kijakazi kamilikiwa. Haya, qalu, wamesema wa hadithu alkitab muaridhun bihadithaini, au waliosema kwamba anaweza kufanya mtu azli akatolea nje mani yake, sio ndani ya chombo kile. Wataja dalili. Anasema al-awwal, ya kwanza, an Jabir, kutoka na Jabir qala, amesema kanat lana jawarin, tulikuwa nao sisi wanawake, wa kunna naazilu, na tulikuwa tunafanya hiyo inzali kwa nje. Faqalat alyahudu, mayahudi wakasema tilka almauudatu sughra, mayahudi wakorofi kweli, wao ndio wamesema hii almauudatu sughra, kama kumzika vile mtoto wa kike alio hai, ilikuwa ni ndogo hii, sio kubwa, ni ile kumzika hata mtoto huyu moja kwa moja akaenda kafukiwa alikuwa kwa hai. Hii ya kufanya inzali nje hii inaitwa almauudatu sughra, sawa? Fasuila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam an dhalika, kaulizwa na ile bwana, Mayahudi wanasema sisi tukifanya haya mambo tunafanya hivi, wanasema hii almaudatu sughra. Faqala, Mtume sallam akasema kadhabat alyahudu, wamesema uongo Mayahudi. Walau arada Allahu khalqahu lam tastati raddahu. Anaambiwa aliuliza huyo Jabiri, anasema lau alitaka Mwenyezi Mungu kuumba wewe usingeweza kurudisha. Maana yake inaweza akatoka ile nutfa yenye uzazi ikaingia kule wewe min ghairi shuur, bila kutambua wewe. Wewe uko na bado mimi sijaanza ndio wakati mwingine watu wanafanya vile, alafu unashangaa na mwanamke shika ilikuwaje, mara mwanamke anamwambia mume, wewe bwana unafanya ujanja bwana, unafahamu eh? Sasa kumbe inakuwa vinatoka vingine hana habari, hajaisi mpaka akaja yale mazito ambayo kusikia ladha, ndio anaona sasa anitoe, kumbe kuna vitu vishatangulia. Ndio haya maneno anasema Mtume, lau arada Allah, lau alitaka Mwenyezi Mungu khalqa, kuumba kiumbe chake, lam tastati rada, huwezi kurudisha wewe.
Alivyotaka Mungu. Kwa hivyo haya maneno yanasema Yahudi wana kufanya azli kwamba ni almauudatu sughra, anasema kadhabat alyahudu, Mtume sana anasema Mayahudi wamesema uongo. Kwa hivyo nini hukumu yake? Hawanojawizisha kwamba unaweza kufanya asli. Hii ni hoja yao, hadithi moja. Sawa eh? Hadithi ya pili inakuja anasema hii akhrajahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wa sahaha rahmatullah alayhima. Wa thani, hadithi ya pili akhrajahu an-Nasa'i min hadithi Abi Huraira nahu radhiallahu anhu, mfano kama hiyo. Qala Tahawi mushkil katika kitabu waljamu baina al-ahadith yahmilu an-nahyu fi hadithi Judhama ala tanzih, na kukusanya hizi hadithi zote baina hizi hadithi hizo, hii ilikuwa ndani ya mlango tulisoma kwenye matni na hizi zilikuwa ndani ya sherehe. Anasema yahmilu, inapelekea an-nahya, kule kukatazwa, fi hadithi Judhama, hadithi ya Judhama ilikuwa ndani ya matni hii tumesoma inapelekea nini? Ala tanzih, karaha tanzih, inakurubia kwa haramu lakini si haramu, karaha shadida. Asifanye mtu azli kwa tayari kwa kuteremsha mvua, aje mvua iangukie bustanini, napeleka barabarani tena kufanya nini? Tuko maneno mengi. Warajaha Ibn Hazmi fi hadithi Judhama, yeye katika nguvu hadithi ya Judhama. Maneno mengi sana, maneno mengi, na wakati umeshasonga mbele. Alafu akasema faidatun, hii ni faida. Mualajatul mar'ati, mwanamke kufanya kama dawa, liisqati nutfa, ili kupomosha ile nutfa ile tokea mwanzo. Siku kuna mambo mengi, kuna dawa, vidonge mwanamke anakula. Yule jamaa akifanya tendo lake na mkewe, moja kwa moja ile nutfa inasambaratika mle ndani. Kuna nyingine ya vipande wanawake wanatia humo. Kuna nyingine mwanamke anafungwa ndani kule kwenye ile njia yake ya uzazi. Kuna mambo chungu mzima, vidonge, sio kitu gani. Sasa ndo anasema mualajatul mar'ati, kufanya dawa mwanamke ni iskati nutfa, ili kuipomosha ile nutfa ile mani yani isitunge mimba, kabla nafkhi ruhi, kabla kupulizwa kwa roho. Yatafarra'u jawazuhu, inatoka hapa matawi kwamba inajuzu, wa adamuhu pia inatoka kwamba haijuzu. Ala alkhilaf alasri, kama hii katika khilafu iliyopita kwenye asli, utarudi ya masala ya asli tuliyosoma ya. Wa man ajazahu ajaza almualaja, aliyojawizisha hii kwamba mtu anaweza kufanya azli akatoa nje akamwagia nje, amejuzisha kwamba pia anaweza kufanya mualaja mwanamke kama hii, kabla kupulizwa roho akatumia vidonge ili asishike mimba, akatia vipande vile kwenye mkono, akatia kafunga chini kule kwenye nini uzao, mradi mambo mengi ya kihatari hatari, na kuna vidonge sijui nyingine vya kutia kule kule kwenye farji yake na mwanamke. Waman haramahu, na aloharamisha kule kufanya kwamba haifai kufanya azlu, harama hadha bil aula, ameharamisha kwamba ni bora bil aula, kwamba ni bora zaidi hii kutumia kuondosha hii. Haya, anasema yulhaqu bihadha taatu almar'ati, kutumia mwanamke ma yaqta'u alhabla bin asli, kukata mimba asitoka mwanzo, na kama kufunga uzao sijui. Waqad afta ba'd al-shafi'iyya bil mani, wamefutu masala baadhi ya wanazuoni katika madhehebu ya Imam Shafi kwamba amezuia haisihi. Wa mushkil, anasema ni mushkil ala qawli, kwa kauli yao, wa ibahati alqawli mutlaqan, na kuhalalisha katika kauli nyingine mutlaq. Haya, hadithi imekwisha hapo, na mbele yetu kuna hadithi sasa inasema jawazul azli, umefahamu eh? Inajuzu, hadithi inafuatia mbele inshallah taala. Haya, طيب, anasema faida fi hadith ibadatu dhati rajul zawjatahu wa hiya hamil, inajuzu ina mubaha kulala mwanamume na mkewe na fi hali mke ana mimba, au antardhia wa hiya hamil, au analinda ananyonyesha wa hiya hamil, na mwanamke hali ya kuwa na mimba pia inawezekana ananyonyesha na huko ana ujauzito na huko mtoto ana, hakuna mambo da kutoka kwa magonjwa nani kama mlivyosema Itikadi yao Waarabu wa matabibu, annahyu anil azli, imekatazwa na hii azli, wa annahu muharram, kwamba imeharamishwa. Wa huwa qawlu Ibn Hazm, hii kauli Ibn Hazm wa Ibn Hibban min ash-Shafi'i, na Ibn Hibban katika madhhabu ya Imam Shafi'i. Lakini wakala jumhur yajuzu, jumhur nasema inajuzu kufanya azl, unafahamu? Mtu akafanya inzali nje akastarehe na mkewe, lakini inzali akaifanya nje. Yajuzu al-azlu anil hurrati biidhniha, mwanamke lakini kwa idhini yake yule muungwana. Mwanamke mkeo muungwana, wewe mume huwezi kufanya tu ufanye alafu ukatoa tu nje, mpaka aridhie yule mwanamke. Kama mmekubaliana kwa sababu ya kufanya mpangilio wa uzazi au kwa sababu maslahi ya mwanamke kulea inakuwa tabu kwake, anadhoofika na kushika ujauzito, au kwa sababu ya kumuonea huruma mtoto yule. Ikiwa mmefanya kwa masaa mmekubaliana, basi mbali, ndio kama ndio kishatoa idhini tena hiyo. Fahamu? Lakini hakuna mpango wote tumekubaliana, wewe tu mwenyewe unafanya, unaona kwamba sitaki watoto itakuwa gharama. Kwanza hiyo itakuwa haramu. Vipi unaogopa kwamba ukizaa watoto itakuwa una dhima, wewe riski si juu yako bana. Mwenyezi Mungu kishadhamini, wama min dabati fil ardi illa ala Allahi rizquha. Sasa wewe kuona bana, unaona kwamba sitaki watoto kwa sababu kwamba riski itakuwa tabu, umeingia kwenye anga si zako sasa. Waqala jumhuru yajuzu al-azlu min al-hurrati biidhniha, kwa idhni yake, wa anil amati bighairi idhniha, na mwanamke kijakazi bila idhni yake anaweza kufanya azl, akafanya kwa nje. Wahtaju, wametoa hoja bihadithi Jabir, kunna na'zilu ala hadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wal muthbatu muqaddam ala man lililokatazwa.
رفع الضرر يقتضي وجوب المصلحة.
Naam, nasemaje? Ipo kaida hiyo, unafahamu, kitu kilichothibitishwa kama kumoja inakataza, lakini inategemea hii ndio kataza imekuja lini na hii ndio thibitisho imekuja lini, sio kila nini muthbat ni muqaddam ala nahi ala manfi, sijui. Wa bihadithi Abi Saidi asabna sabiyan wa kunna na'zilu fasalna Rasulullah sallam faqala wa innakum lataf'alun ma min nisbatin kainatin illa wa hiya kainatun ila yawm al-qiyamah. Hadithi nisema nitizame, sijatizama tafsiri zake. Haya, akhrajahu hadhihi al-ahadith al-Bukhari wa ghairi. Kwa hivyo ziko hadithi nyingi tu zinajawizisha hii al-azl. Wa inda Ibn Majah wa Ahmad rahimahumullah an Umar, kutoka Umar radhiallahu anhu, naha anil azli anil hurrati illa biidhnihi. Ina maana inajuzu akitoa idhni yake. Umeona hadithi nyingine, wa fi sanadi Ibn Luhaya, kuna huyu Ibn Luhaya, Ibn Luhaya huyu hakubaliki hadithi. Haya, hadithi yote tushasoma ndani ya Subul Salam. Haya bakia katika faida. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.